Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bwana ameweza kuona kuhusiana na ile show ambayo Rich Mavoko bwana, video imeweza kuvuja akiwa Simiyu Bariadi huko akiwa anafanya show tena chini kabisa uwanjani, hakuna hata stage, hakuna nini. Kwa hiyo watu wakasema kutokana na level ya muziki wa Rich Mavoko, kutokana na ukongwe alionao kwenye muziki, si wa kuchuja kufikia hiyo hatua ambayo amefikia sasa hivi Rich Mavoko. Watu wanaona bado ni kijana mdogo ambaye nafasi bado ipo endapo atajituma kweli kweli, lakini pia kuna wengine ambao wanadai kwamba arudi nyuma aone ni wapi ambapo alikosea ili aparekebishe. So watu wengi wanadai kwamba Rich Mavoko baada ya kuingia Wasafi na kuwa ametoka Wasafi, basi hapo ndipo nyota yake ilipofifia kabisa. So watu wanashauri kwamba ni bora asingeenda Wasafi, lakini ni kitu ambacho kilikuwa kimeshatokea tayari. Kwa sasa hivi inatakiwa zitafutwe njia mbadala sasa za kumsaidia kimawazo kinini ili aweze kurudi kwenye peak ambayo alikuwepo, au sio? So watu wanashangaa sana kuona hii video ikisambaa, Rich Mavoko akiwa anafanya hii show sehemu za Simiyu huko Bariadi, na watu wamekaa wanamwangalia jamaa. Watu wanasema kwamba jamaa anapata na nguvu za kucheza kabisa jamani, show kama hizo, lakini anaingiza pesa, anaingiza pesa, maisha yake yanakwenda. Sasa Mwijaku bwana amekuja kuona hilo swala na watu wengi wanadai kwamba Diamond Platnumz ndo kamroga Rich Mavoko asiwe na kasi ambayo alikuwa nayo kipindi kile cha zamani. Kwamba bwana Diamond Platnumz akiona Rich Mavoko anapiga show kama hizo ndo anaona yes, safi kabisa, unajua zile, kwa sababu watu wanasema kipaji anacho, kuimba anajua, sasa nakuaje anapiga show za hivyo. Sasa Mwijaku amekuja hapa na kumposti Rich Mavoko na kuja kusema kwamba go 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 Rich Mavoko, go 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 Rich Mavoko, bora kula vya halali kwa jasho lako kuliko ulivyokuwa na Mwambino, unakula vya haramu. Endelea na kazi mkubwa, hiyo ni riziki ya jasho, I'm with you. Naona bwana. So huyu hapa yeye kitu ambacho amekiandika Mwijaku anasema ni bora kula vya halali kuliko ambavyo alikuwa na Mwambino anakula vya haramu. Mwijaku akaendelea kusema kwamba kidogo chako kikubwa chao, fanya kazi, achana na wanao chonge chonga mitandaoni. Rich Mavoko, mie ni ndugu yako, siachi pesa, nafanya kazi yoyote as long as kuna pesa. Yakaja akasema Mwijaku, kuna muda unaongeaga point sana, mpumbavu wewe. Yakaja akasema anaongea point wapi wewe? Walipaswa watumie nguvu kubwa kupushe kazi zake kama walivyokuwa wanatumia kutaka atoke upande ule. Sasa hivi wamebaki kumpa moyo tu, ni ushamba. Yakaja akasema ina maana hujui kama yanayotokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu na au unaropoka tu. Kwa hiyo wewe unaona Mwijaku kampush msanii gani? Mbona unaropoka sana wewe homeboy, vipi? Yakaja akasema kaka, hauna kitu kingine kwenye maisha yako zaidi ya Mwambino. Yakaja akasema pambane tu, mwanaume haonagi aibu katika utafutaji, cha muhimu hajaiba cha mtu. Yakaja akasema I agree 100%. Kwamba bwana siku zote mwanaume haonagi haya, haonagi aibu kupambana sehemu yoyote ile. Mwanaume anafanya kazi as long as haibi cha mtu, as long as hali cha mtu, as long as hakuna havunji sheria ya nchi, basi anapambana. Yakaja akasema kwamba he is doing his best, for sure he is going through a rough time. Anyway, go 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 go. Keke emoji yako. Yakaja akasema kwamba which tough time? Which tough time are you talking about? Anasema kwamba because the guy was doing the show, so what? So what? Anasema kwamba nini ambacho kinawauma jamani? Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba havutii tena kia Mungu, Freemason hapana kwa kweli. Yakaja akasema Messi wa Bongo Flava.
Asivyo amekuwa kama Magwaya. Mwingine pia akaja akasema kwamba uko sahihi kabisa, lakini jamaa hivi huwezi ukaongeaga bila kumhusisha jina la Mwambino bro. Hebu jirekebisha hata kidogo bwana. Kama unazungumzia kitu unazungumzia bila hata kuhusisha mtu. Yakaja akasema mmempoteza kijana ise. Anajitafuta, mmeanza kuwashwa sasa. Kwamba mlimpoteza kijana sasa hivi anajitafuta, mmeanza kuwashwa. Okay. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hata mwingine pia akaja akasema kweli kabisa, kikubwa ni hajaiba. Pia akaja akasema kwamba kaka vipi uwezi kumsaidia kumsapoti kama Mwambi, kwamba kaka vipi uwezi msaidia kumsapoti kama Mwambino, au wewe kazi yako ni uchawa tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba wacha kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Sasa mbona wenzako wanapewa 500,000 unawasema wewe kumbe mauzinde. Huyu akaja akasema kwamba kijana usibweteke, jifunze Kiingereza vizuri upate kazi ya maana, ingia Insta yangu. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba ya DZ uko sawa. Kwa sababu kwamba kila siku watu mbalimbali wanapata wenza na maisha ya ndoa, uchumba, rafiki kwenye ukurasa wetu. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli mimi nimependa jamaa anajituma, anafanya kazi zake bila kudhuru mtu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hadi wewe ulikula haramu au Haya bwana. Huyo mwingine pia akaja akasema kabisa, anasema kwamba mimi sioni ajabu alichokifanya, zaidi naona kawaida. Anasema kwamba oh, sasa wewe ndo unakula vya halali kushika wanaume wenzako maziwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapana, kiukweli angekaa tu na Mwambino. Angekaa tu na Mwambino. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.